End of the match. Final results: Simba Sports Club 1, Al Ahly 0.
Yes, karibu sana kupitia YouTube channel yetu na tunaendelea kukupatia kile unachostahili ndani ya muda muafaka. Haya hapa ni mambo 10 na Ali Kamwe ndiye ambaye ametuletea mambo 10 haya hapa kwenye mechi ya Simba ambaye alikuwa akimkaribisha Al Ahly na Simba kuweza kushinda kwa goli 1-0. Mambo 10 niliyoyaona Simba versus Al Ahly. Namba 1, what a day I say, what a performance. Salamu zimefika Afrika, salamu zimefika duniani, ndiyo Bayern Munich ya Dar es Salaam. Lakini namba 2 ni Didier Gomes, technician master huyu, mbele ya uso wa Pitso Mosimane ameziweka dakika 90 kwenye himaya yake. Approach yake, sub zake zimeonyesha ubora wake wa kusoma mpinzani na kuja na majibu sahihi. Hii imekaa kivipi? Na ni namba 3, game plan ya 4-2-3-1 na style of play tofauti na tulioizoea. Uwepo wa Dilunga kwenye mstari wa watu watatu wa juu ulirejesha uhai wa Tshabalala kwenye kuipa Simba balance nzuri ya kukaba na kushambulia. Lakini namba 4, Pitso alianza na double striker kwenye makaratasi, lakini system yake uwanjani ilikuwa ni 4-5-1. Ajei akishuka mstari wa kati, lengo ni kuwapa Simba mpira kwenye zoni ya juu, huku wao wakitega kwenye mid block defensive system, ambapo wapi walifeli sasa kama waliweza kufanya hivyo. Onyango, hii ni 5 sasa. Onyango alikuwa na siku bora kazini leo, alishinda vita zote za juu na chini kwa Bwalya. Mipira yote ya pili ikawa inadondoka kwa Wawa aliyekuwa na pasi nzuri kwa Lwanga. Huduma ya mpira ikawa inapenya sana katikati kwenda kwenye zoni ya Al Ahly. Kama Chama angekuwa katika kiwango cha Miquissone, Simba leo wangewaadhibu zaidi. Lakini credit namba 6, credit tena kwa benchi la ufundi la Simba. Kwa nini? Al Ahly walicheza kwa tempo ya chini, lengo likiwa ni kuwatenga Simba kwenye mechi. Lakini Simba walikuwepo pale na walikwepa huo mtego, wakatulia na kusubiri nafasi. Usahihi wao wa pasi zilizofika ndio uliwavuruga kabisa Waarabu. Lakini 7 ni Manula. Kwa dakika 90 Al Ahly walikuwa na shot on target moja tu, lakini ilihitaji mikono ya thamani sana ya Manula kuweza kuiokoa. Ile save ina maana kubwa sana kwenye safari ya Simba. Lakini 8 ni Miquissone, Luis Miquissone huyu, what a player, mchezaji mkubwa katika benchi kubwa kabisa. Uwezo wake binafsi ulihitajika kuipa Simba ubabe mbele ya Al Ahly, bonge moja la bao. Lakini 9, bila shaka marefa wetu wamepata funzo zuri kutoka kwa mwamuzi Sido Aliom kutoka Cameroon. Alitulia, hana pressure, alifika haraka kwenye matukio, mtu sana yule. Lakini 10 ni Mzamiru Yassin, huyu kiungo punda. Katika siku kubwa amekuwa mchezaji mkubwa kimbinu, box to box, aliyempa uhuru kama Chama na Miquissone kutembea watakavyo vile. Mpira ulivyopotea alikuwa wa kwanza kufika pressing. NB wa kulaumiwa ni Senzo aliyepeleka umbea. Hayo ni mambo 10 kutoka kwake Ali Kamwe ambayo ametuletea sisi tuweze kuyaleta pia kwako ambaye umepata nafasi ya kufuatilia YouTube channel yetu Simba moja.